Mchuano dhidi ya wana Majestic FC baina ya wana Mombasa Olympics, mchuano ambao ulikuwa unatarajiwa
Mwite namba 11 pande ile ngoma ngala piga katika uwanja na mwenzake yule mwite Hassan. Hassan chukua moja pale, anachukua piga pote la pote hapa. Mombasa Olympic huyu. Wanachukua ngoma tena vijana wa Mombasa Olympic. Chakosha kwanza nakubali, anazuia kimwili hapa, anashindwa mangufu hapa. Anachukua kijana huwa mwana Majestic. Chukua tena mwana Kisana Kisauni pande ile ngoma ngala piga Mombasa Olympic. Cheza na mwana wa Majestic piga hadi pale, chukua namba 10. Namba Ifre chezea vibaya ambapo si maeneo yake huyu mwana Majestic angapiga picha kwa lengo mwite Roshan namba 11 pale, angalia jezi namba 11 piga moja safi pale, wanaingia, anaingia kijana yule namba 9 anazuia pale, anazuia zuia. Tarajia mshindi hapa baina ya vijana hawa wa Majestic FC na vijana hawa wa Mombasa Olympics, ambapo wanaonekana kupiga mwingi hapa, cheza vibaya tena hapa, kijana Majestic anamchezea vibaya hapa mwana Olympic. Na mwana Olympic pale ngoma inawekwa chini vizuri pale, imetambazwa ambapo hii ngoma inachezwa katika uwanja huu wa Ronald Ngala katika eneo la Kisauni. Piga moja safi, anageresha kwanza na kubali, leta go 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 go, kosa hapa, nafasi ya wazi, piga shuti hapa. Amejenga kibanda huyu mwana kibanda kule maeneo ya Kisumu. Anaambiwa bomoa bana, huku ni mahali kwa baba na kwa baba lazima uende na taratibu za baba. Piga moja safi pale, anakubali mwana Majestic, piga moja safi pale, wanaingia Majestic wanaingia paka go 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 go, toa nje hapa mwana Olympic. Basi lazima akili na ujuzi uongezeke hapa. Tuko tuna kama ndio unajiunga nasi basi mambo ni 0-0. Go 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 go. Goalkeeper anachukua hapa kwa urahisi. Fanya nini huyu? Akapata nafasi ya wazi pale lakini akapoteza. Anaachilia shuti lile ukilinganisha na mtoto mdogo yule mwenye miaka 2. Chukua goalkeeper anaanza kwa haraka haraka pale. Anachukua ile ngoma na Majestic angala piga piga katika uwanja. Piga moja safi, anachukua kijana namba 10 hapa. Anakabwa kabwa hapa, mpira unamzidia maarifa, anachukua mwana Kisauni pande ile ngoma tena Olympic. Cheza visivyo hapa mwana piga tena moja safi hapa. Chukua tena mwana Majestic pale ngoma kala piga katika uwanja. Cheza na mwana Kisauni, achilia fataki pale, goalkeeper anachukua ile ngoma. Goalkeeper anaonekana kwa imara kabisa. Piga shuti pale mwana Kisauni, lakini goalkeeper anachukua ile ngoma. Anachukua vizuri sana. Kuna mwenye mwana lango, piga kona vizuri pale, jibu kwa kichwa mwana Kisauni atoa ile uchafu. Wanaingia tena Majestic wa Olympic. Anakimbilia ngoma mwana Olympic. Cheza visivyo hapa mwana Majestic. Cheza visivyo hapa. Amecheza visivyo hapa. Anaonekana amecheza visivyo hapa. Amecheza visivyo hapa.
ambapo wana Mombasa Olympics waliweza kufungwa mabao 5-1. Kwa hivyo leo sijui iko namna gani. Kwa hivyo wana Majestic waliingia hapa wakiwa na matumaini kadhaa, lakini ni kama wana right, umekuwa ni mpira sasa wa kuelekeza upande wa wana Olympics na wamekataa katakata kabisa kule.
Ile game mkacheza pale.
Moja kwa moja mpira unaelekea upande ama wale wana Mombasa Olympics wanaendelea daktari hapa amevaa jezi imeandikwa Majestic Sports Arena, amekimbia kule daktari mkakamavu zaidi, anakimbia tu kupeana msaada ama kupeana ile huduma ya kwanza ama ukipenda first aid, ili naona tu mwana Majestic hapa, mwana Mombasa Olympics anainua tu mikono na jaribu kumwambia nahodha wao ya kwamba wanahitaji kupata mtu hapa sub, kwa sababu ni kama yule hataweza kuendelea. Tuzidi.
Olympic Mombasa Olympic ako chini akiwa visivyo kijana nambari 11 mwana Olympic huyu anaonekana kwa sasa ako chini akifanyiwa zile ganga ganga za mganga ili hawa vijana maybe wangekuwa wanazungumzia mambo mengine kwa sababu alikuwa kashamtoka vizuri hapa nambari Mbili huyu wa Majestic.
Wa watu wa moyo safi zaidi, kwa sababu wanaonekana tu wale madaktari wale wale wa Majestic ndo wanaendelea kumpa ama huduma ya kwanza yule mchezaji wa wana Mombasa Olympics. Hivyo hiyo ni ishara tosha ya kwamba hawa ni watu ambao wamejawa na furaha, ni watu ambao wamejawa na ule urafiki mwingi. Kwa hivyo kwa mara nyingine tu wanarejea katika uwanja hapa wana Umekuwa ni mpira wa ikabu kuelekeza upande wa wana Majestic pale, na ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea tu kutupata tu moja kwa moja mubashara kutoka hapa katika uwanja wa Ronald Ngala kuelekeza upande wa wana Olympics, na wamekataa kata kabisa kule
Ile game mkacheza pale.
kwa utunzo amekataa kata kata pale, mwana Majestic anachenga tu moja, Rastaman pale, namba 3 tu, jezi nambari 3 mgongoni pale, anachenga moja, anatafuta mwenzake kule, anaachilia tu moja, nambari 10 kwa mgongo jamani, moja hapo, oh, go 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 go! Umekuwa ni mchezo wa kusisimua zaidi hapa, nakwambia ya kwamba kwa mara ya kwanza mwana Majestic amefanikiwa kuona lango la mtoto wa nyumbani huyu ambaye ni mwana Mombasa Olympics. Amefungwa tu bao safi sana, kichwa tu mithili ya teke. Kumbuka yule the assist ni namba 10, nambari 10 mgongoni, ambaye amesawazisha tu vizuri sana, naye mchezaji wa mwana Majestic hapa akawekelea kichwa tu kikali tu zaidi. Naona tu mashabiki wa hapa nyumbani tu wanaendelea tu kukaa kama wanakata tamaa, wanatamauka, lakini yule mwana Majestic anaonekana tu kujawa na furaha zaidi hapa katika uwanja. Kumbuka kama ngoma imesawazishwa na ikapelekwa katikati, wamesawazisha tu vizuri sana, naye mchezaji wa mwana Majestic hapa akawekelea kichwa tu kikali tu zaidi. Naona tu mashabiki wa hapa tu tashwishi yote ya kwamba imekuwa ni goli tu roho safi, wamekubali hawa watoto wa nyumbani, na mpira unatamba tu vizuri pale. Mwana Majestic anakataa tu kichwa, ana umiliki ule mpira pale. Mwana Majestic anampea mwana Majestic pia kanatamba tu na wane walicheza wa nyumbani. Yule kijana wa Rasta bado amesawazisha ingine, ila hapa mwana mpira mwana Majestic chini, nasikia refari anasema bado mambo yote iko sawa, firimbi kubwa inafulizwa kule. Mwana refari anasema katakata na kata kabisa. Hapa anaambia kwamba namuona Lance Person kule anainua kitambaa, anasema ya kwamba mpira umechezwa kidhambi, madhambi yamefanyika kule, na bila shaka itakuwa ni foul ya ikabu ya wana nyumbani ya wana Mombasa Olympics. Angependa tu kutoka nje na mwingine aingie. Jana namba 5 kwa mgongo ameingia uwanjani. Nambari 5 ameweza kuingia mgongoni. Na main mission and vision it is to nurture talent, kukuza talanta hapa. Aha, mpira unaendelea pale, goalkeeper mlinda lango wa nyumbani hapa, mlinda lango wa Majestic amemiliki ule mpira pale, moja kwa moja anapiga tu vizuri kumtafuta yuko wapi, nambari 8 mgongoni wa wana wa hapa wa nyumbani, anasema kwamba katakata na kata kabisa. Hapa anaambia kwamba namuona hapa tu karibu na Buxton ambao uko karibu hapa na chuo kikuu cha Mombasa ukipenda TUM, ambapo mpira unaendelea kuchezwa hapa safi kabisa. Mwana Majestic anakimbia na mpira, mwana Majestic na mpira, mwana Majestic 1 2 1, Majestic anapoteza mpira kule. Mwana Majestic FC wanaanzisha mpira kule, bado anaendelea kumiliki, anapita kule, anapita kule, nakwambia hapa mambo hapa yanachemka. Namba 3 kwa mgongoni jamani, nasema wana Majestic kule, na Majestic ref anasema kwamba ngoma safi sana. Mara ya pili mwana Majestic amepata ushindi wake, amepata goli ya pili pale mwana Majestic. Naona wale wana bado anaendelea kumiliki, anapita kule, anapita kule, nakwambia hapa mambo hapa yanachemka. Namba 3 kwa mgongoni jamani, nasema wana Majestic kule, na Majestic ref anasema kwamba ngoma safi sana. Mara ya pili mwana Majestic amepata ushindi wake, amepata goli ya pili pale mwana Majestic. Naona wale wana nyumbani wana Mombasa Olympics wanasema kwamba yaminiki kabisa, wanaendelea tu kusema, ila referee amepoint, referee anaonekana tu kusema ya kwamba enda kule kumwona Landsman ili amweleze ni nini haswa kimefanyika. Wanapenda tu washirikiane tu pamoja.
Kumekuwa na sintofahamu, lakini haya Olympics amepata kadi pale, amekula kadi kwa sababu refari anamwambia unaongea mingi, na namuona refari anaendelea tu kumwambia wana nyumbani, watoto wa nyumbani wale ambao ni wana Mombasa Olympics wanangojea kurudi katika uwanja. Imekuwa ni bao ya pili hapa. Mpira unatamba mara tena, mpenzi mtazamaji, mambo yanaendelea kunoga tu zaidi. Mwana Majestic anasema kwamba yeye hatambui, ngoja tuone mwisho utakuwa namna gani. Mwana Majestic na miliki ule mpira, anampea mwana anapoteza ule mpira, mpira unakuwa mwingi, mpira unakuwa mwingi pale. Tuone goalkeeper anamiliki ule mpira, anasema hakuna lisilowezekana mbele zake Mwenyezi Mungu. Je, tutume macho moja kwa moja, mpira unapigwa kule, go go, bwana kataka kata mwana Majestic, mwana Majestic anakuja na mpira, mwana Majestic anakimbia na mpira, anapa mwenzake tu mwana Majestic pia anasema kwamba mchuano huu sawa safi kabisa. Pasi moja mbili, pasi ambazo zimeenda shule hapa. Mwana Majestic, mwana Mombasa Olympics na kabisa kabisa. Nambari 17 mwana Mombasa Olympics anakimbia kule, nambari 10 mgongoni ana mwana Mombasa Olympics anakimbia kule, anajaribu kuingia kwa lile kijisanduku yule
kupeleka vijana hawa katika timu mbalimbali za kimataifa, na hivyo kijana atakayeonyesha ujuzi wake basi hapa kwa ustadi wa hali ya juu ni kwamba atajipatia ile fursa ya kucheza. Go, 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 go. Nikiendelea kuwapatia historia ya bwana huu Steven Musyoki, ni kwamba vijana hawa wa Olimpiki hawa Mombasa Olympic wanaweza kukiramba kima kwa mara ya kwanza. Hapa ni kwamba bao sasa ni 2-1. Nikiendelea kuwapatia historia ya bwana huu Steven Musyoki, ni kwamba vijana hawa wa Olimpiki hawa Mombasa Olympic wanaweza kukiramba kima kwa mara ya kwanza. Hapa ni kwamba bao sasa ni 2-1 hapa. Wakiwa wana Majestic bado wanaongoza mchuano huu, ngarange hii kwamba ndio bado wanaongoza, lakini kwamba vijana hawa Mombasa Olympic wameweza kurudisha goli la kwanza, mambo ikiwa ni 2-0 kwa faida ya Majestic hapa. Wanaingia Majestic, cheza visivyo hapa mwana Majestic. Alikuwa katoka vizuri pale mwana Majestic, lakini amecheza visivyo hapa. Alikuwa amepata nafasi nzuri, ilikuwa ni nafasi nzuri hapa wana Majestic hapa, wacha tuwape mbombo zao. Anachukua ile ngoma tena mwana Majestic, Majestic akapiga wapi? Piga moja safi kabisa, pande ile ngoma ngala piga go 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 go. Anaponea hapa mwana Mombasa Olympic wanaponea. Vijana wa Majestic waonekana kuwaka moto zaidi ya moto hapa, talanta zao kwa kuwapatia ufadhili hapa, na mpira hapa ni kwamba unakamilika. Ninapoendelea kukupatia historia hapa, referee katikati ya uwanja anapuliza kipenga hapa kuashiria kwamba mpira umekamilika.